Helicobacter bacteria kwa kifupi tunaita kwamba ni H. pylori bacteria. Bakteria ambayo anatesa watu wengi sana, akiwa anaonekana ni msababishi mkubwa wa vidonda vya tumbo, japo ni kwamba asilimia kubwa inaonekana kwamba ya watu wanaishi na huyu bakteria na hawajui kama wanaye huyu bakteria. Hata hivyo, wale ambao wana shida ya vidonda vya tumbo wanakuwa pia hawajui kama wana huyu bakteria. Wengi wamekuwa wakiuliza hivi ni dalili zipi ambazo unaweza kuzitumia na ukajua kabisa kwamba una huyu Helicobacter bacteria au H. pylori ambayo ni bakteria ambayo inasababisha vidonda vya tumbo. Leo tunaangazia dalili ambazo zinatuambia kwamba huyu mtu yamkini ana bakteria aina ya Helicobacter pylori ama H. pylori kwa kifupi. Tunaangazia dalili hizo. Lakini licha kutaja dalili hizi, nitataja dalili ambazo ni hatarishi, ambazo dalili hizi ukiziona hakikisha unafika hospitalini kwa ajili ya matibabu kwa haraka sana, usipuuze. Basi bila kupoteza muda, twende sambamba. Upo nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Kuna dalili kadhaa ambazo huwa tunazitumia ambazo huwa zinaashiria kwamba yamkini una huyu bakteria ambaye kama ni Helicobacter pylori. Bakteria huyu anakuja na dalili za matatizo ya aina mbili. Inaweza ikawa dalili ambazo zinaonyesha kwamba una tatizo la gastritis ambazo ni inflammation ya utumbo, au unaweza ikaja dalili ambazo ni za vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ukishaona dalili hizo, ni lazima ujue kabisa hapa yamkini hata ukienda hospitalini daktari ataanza kuwaza kwamba yamkini una H. pylori, kwa maana kwamba itamlazimu yeye kutuma uende maabara kwa ajili ya kucheck huyu uwepo wa H. pylori kwa kutumia hizi choo kubwa ama kutumia sampuli ya damu. Zifuatazo ni dalili. Moja ni kuhisi moto tumboni, unahisi unaungua kwelikweli tumboni au maumivu, unakuta tumbo linauma. Hii dalili ni dalili ya kwanza ambayo inaweza ikawa inatuambia kwamba una tatizo ama una bakteria huyu ambaye kwamba ni Helicobacter pylori. Ifahamike tu kwamba hii dalili ni dalili ambayo huwa inaashiria kwamba una vidonda vya tumbo, lakini hii dalili pia huwa inatuambia kwamba yamkini inawezekana huyu bakteria ambaye ni H. pylori. Dalili ya pili ni kuhisi maumivu ya tumbo. Tunasema kwamba ni stomach pain. Unapata maumivu makali ya tumbo ambayo maumivu hayo wakati mwingine yanaweza huwa yanakuwa makali sana, hususan unapokuwa umekaa muda mrefu sana bila kula. Kwa hiyo hii dalili inaweza ikawa inatuambia kwamba una huyu H. pylori. Dalili ya tatu ni kuhisi kichefuchefu ambacho hakiishi. Kwa mfano wewe ni mwanaume unakuwa unapata kichefuchefu, au ni mwanamke, najua kabisa wewe sio mjamzito, lakini unakuwa unapata kichefuchefu mara kwa mara, inaweza ikawa inatuambia kwamba una huyu bakteria ambaye ni H. pylori. Lakini dalili ya nne ni pale mtu unapopata ile kutapika, yani unakuwa unatapika mara kwa mara. Kuna ambao wakiwa na huyu bakteria huwa wanahisi au unapata ile hali ya kutapika. Sasa unapokuwa unatapika inaweza ikawa inaashiria vitu vingi, lakini pia hii pia inatuambia kwamba inawezekana inaashiria kwamba ni dalili kwamba una Helicobacter pylori, ambayo bakteria huyu ambaye anasababisha vidonda vya tumbo. Hiyo ni dalili ya nne. Dalili ya tano ni tumbo kujaa gesi. Tumbo limejaa kweli kweli, kila wakati wewe tumbo limejaa. Hii inaweza kutuambia kwamba jamaa H. pylori ambayo huyu bakteria utakuwa uko nayo. Kwa hiyo katika masuala ya uchunguzi ama upimo ni lazima tutamkagua huyu Helicobacter pylori bacteria kwamba yamkini ndio anasababisha changamoto. Hiyo ni dalili ya tano. Dalili ya sita ni kupoteza hamu ya kula chakula. Wewe huna hamu, hujashiba, lakini hamu ya kula chakula ni hauna. Hii inatuambia kwamba ni una Helicobacter pylori bacteria. Huyu bakteria yamkini unaweza kuwa nayo. Dalili ya mwisho kwenye dalili za kawaida ni kupungua uzito kusikokuwa kwa kawaida. Tunasema kwamba ni unexpected weight loss, yani mtu unapungua uzito pasipo, yani hujui kwa nini unapungua uzito. Japo hii inaweza kuashiria magonjwa mengine mengine, lakini hii pia lazima mtu waze habari za Helicobacter pylori bacteria kwamba anaweza kana anapelekea hii hali. Hizo ilikuwa ni dalili saba ambazo zinatuambia kwamba una huyu bakteria H. pylori. Kuna dalili hatarishi ambazo ukiziona hizo hakikisha unamwona daktari mapema ujisalimishe. Dalili ya kwanza Ni kuweza kutapika damu. Kuna watu ambao wanatapika, wanafika pale wanaanza kutapika damu. Hii ni dalili hatarishi. Inatuambia kwamba una H. pylori, lakini pia ni dalili ambayo ni hatarishi kwamba inatuambia vingi ambavyo vinaendelea. Muone daktari mapema ili aweze kuona namna kusaidia. Dalili ya pili ni kuona unatoa choo ambacho kina damu. Wewe unatoa choo ambacho tayari kina vichemchembe vya damu. Hii inaweza ikawa pia ni ishara kwamba una H. pylori. Inaweza ikawa choo kisiwe na damu damu, pia kinaweza ikawa ni choo ambacho ni cheusi. Hakikisha unamwona daktari, kwa maana kwamba pia inaweza ikawa pia ni ishara kwamba unaweza kuwa na huyu Helicobacter pylori. Dalili ya mwisho ni kwamba ni pale unapokuta kwamba unapata maumivu makali sana ambayo yanakusababisha wewe hata usiku hulali. Yaani fanya ufanyavyo kitandani usingizi hauji, maumivu ni makali sana. Maumivu ya design hiyo inatuonyesha kwamba una H. pylori. Hakikisha unafika mapema hospitalini, jisalimishe mapema kwa daktari ili aweze kuona namna kukusaidia. Dalili hizi kuu tatu: kutapika damu, kutoa choo ambacho kina damu au choo cheusi, na kupata maumivu ambayo ni makali sana ambayo yanakupelekea hata usiku wewe hulali vizuri. Hizi dalili ni dalili hatarishi na zinaashiria kwamba una Helicobacter pylori bacteria ambayo ni bakteria ambayo inasababisha vidonda vya tumbo. Hakikisha unaenda hospitalini kwa ajili ya matibabu. Sio hizi tu, hata zile ambazo nimetaja awali, dalili 7 ukiziona, nenda ili kusudi wafanye uchunguzi waone kama ni kweli ni H. pylori ama ni tatizo au ni tatizo lingine. Hii ni kwa usalama, na hii itakusaidia kuweza kupata matibabu mapema na kumdhibiti bakteria huyu kabla hajaanza kujiwekea mizizi yake vizuri, na hii kurahisisha wewe kujiepushia complication ambazo zilikuwa sio za msingi. Nikufahamishe kitu kimoja tu ambacho labda yamkini hujawahi kuambiwa, ni kwamba katika bakteria wote Helicobacter pylori bacteria ndio bakteria ambaye amepewa au kwenye kundi ambalo kwamba ni class 1 carcinogenic bacteria. Ndio bakteria wa kwanza ambaye anaonekana anachochea masuala ya saratani. Kwa hiyo unapokuwa uko nayo huyu bakteria, si swala nitakalo lifumbie jicho, fika hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Nihitaji kufahamisha hayo. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Tuonane wakati mwingine ujao. Kwa heri.